Vikao tu, tofauti na miaka mingine toka ya 2006. Safari hii kwa sababu ya nia haramu iliyokuwepo kule bungeni, wakataka mpaka barua kila mbunge aandike ya kukubali kukatwa, wakapelekewa na hizo barua. Alafu ofisi ya bunge ikawa inawakata wabunge kila mwezi, inaingiza kwenye akaunti ya chama kwa ujumla kwa wabunge wote wanaokatwa, inatupa risiti ya kutambua, sisi tunatoa risiti ya kutambua kupokea hayo mapato. Tukawapelekea nyaraka zote za risiti zote walizowahi kupokea, pesa zote ambazo chama kimepokea kutoka risiti ambazo tumezikabidhi ofisi ya bunge, wakapewa nakala. Tukawapelekea. Walihitaji miktasari ya vikao kwenye jambo hili la michango ya wabunge, ili kusiwe na hiana wala upotoshaji. Tukaamua pamoja na kuwa miktasari mingine inahusisha mambo ya ndani sana ya chama, kwa hili la wabunge peke yake tuwapelekee miktasari ya vikao husika. Tukawapelekea miktasari ya vikao. Sasa wameamua kutaka nyaraka zaidi za kutoka 2014 mpaka 2020 kwenye masuala mengine tofauti nje na swala la michango ya wabunge, ambayo ukiwapelekea na nyaraka zote hizo wanaweza kujua kumbe Chadema ili mwaka 2015 ilipanga hivi, 2016 ilipanga hivi, ikatumia hivi, 2017 imetekeleza hiki, imejiandaa namna hii kuiondoa CCM 2019 na 2020. Sasa Chadema iko kwenye hali hii. Sisi kwa kauli za TAKUKURU za kumshabikia Magufuli, za kumsifia Magufuli, tunaamini tukizipeleka hizi nyaraka zinakwenda kwa Magufuli, zinakwenda kwa CCM. Kwa hatua iliyofikia inatosha. Wakihitaji nyaraka zaidi watueleze kosa mahususi wanalochunguza ili tuwape ushirikiano kwenye swala hilo mahususi. Ndugu wanahabari, kuhusu kati ya hao watu 60 wangapi ni wa Chadema wamehojiwa mpaka katika hatua ya sasa, hii naomba nisilisemee, lakini naomba mfahamu kwamba zaidi ya watu 60 wamehojiwa mpaka sasa, ikiwemo wanachama wa CCM. Sasa swala la Chadema unakwenda kwa hoji CCM, unafikiri CCM hii itasema nini kuhusu Chadema katika mazingira hayo ya mahojiano ya namna hiyo? Ndio maana tunasema mahojiano haya yana sura na malengo ya kisiasa na ni fishing expedition. Kwa tumeona tuwaite tuyajibu haya maswali na tuwaeleze haya tuwaeleze katika hatua ya sasa, na tunawashukuru sana kwa usikivu wenu.